Haya, ndugu mgeni rasmi, huyo ndo mwana ndege na huyu kibebi naye sijui ndio kamkanyaga nini zile, kamkanyaga msuro. Haya, sasa itafuata ni risala kutoka kwa mwalimu. Mwalimu tafadhali jiandae. Baada ya risala hiyo, mwalimu mkuu utoe ukaribisho mfupi baada ya risala. Baada ya risala hiyo umkaribishe mwenyekiti ili naye sasa hivi asalimie tu, maana muda ashakuwa haupo.
Maandalizi na msingi Binguni katika sherehe ya siku ya wazazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa viti maalum Mheshimiwa Rahma Kasim Ali, ndugu afisa elimu wilaya ya Kati Mama Somoe Said Musa, Mheshimiwa mratibu wa TC ya Dunga, Mheshimiwa diwani wa wadi ya Kibele, Mheshimiwa sheha wa shehia ya Binguni, ndugu walimu, wanafunzi, wageni waalikwa, wazazi wa wanafunzi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Salamu wa rahmatullahi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima wa afya na kutufikisha siku ya leo adhimu kwetu. Lengo la madhumuni ya shule yetu hii ni kuwafanyia sherehe ya wazazi watoto wetu wa maandalizi kwa mara ya kwanza tangu skuli ianzishwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, waliopo mbele yako ni wanafunzi wa skuli ya Binguni maandalizi na msingi wakiwa chini ya usimamizi wa walimu na wazazi wao, wote wakiwa na furaha na bashasha tele. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli yetu imeanzishwa mwaka 2018 chini ya uongozi wa mwalimu mkuu ndugu Ali Seif Saleh ambaye kwa hivi sasa ni mstaafu, kwa kushirikiana na walimu wengine 6 ambao wote ni wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli yetu ilianza na idadi ya madarasa mawili, nayo ni darasa la maandalizi na darasa la kwanza tu. Darasa la maandalizi lilikuwa na jumla ya watoto waanzilishi 20, 13 ni wanawake na 7 ni wanaume. Kwa upande wa darasa la kwanza wanafunzi 27, nao wakiwa wanaume 10 na wanawake 17. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa sasa skuli yetu inaongozwa na mwalimu mkuu Mwanamsa Maulid Ramadhan, ikiwa na miaka 7 tokea kuanzishwa kwake, na idadi ya wanafunzi ni 297, wanawake 134, wanaume 163, walimu 15, wanaume mmoja na wanawake 14 na mhudumu mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru Wizara ya Elimu pamoja na wazazi kwa juhudi zao za kujitolea kujenga madarasa mengine makubwa pamoja na vyoo maalum kwa ajili ya watoto wa maandalizi, pia kutupatia vifaa maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli yetu inapata maji safi na salama, ina miundombinu bora inayojali hali zote za watoto wakiwemo walemavu na wasiokuwa walemavu, na kupelekea walimu kutoa huduma bora kwa watoto wote tena kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali ya mazuri mengi, lakini bado skuli yetu inakabiliwa na changamoto kama vile ukosefu wa uzio, skuli haina vikalio kwa watoto wa maandalizi, hawana zana za michezo kama vile mapembea kwa ajili ya kujifurahishia wakati wanapocheza. Vile vile skuli yetu haina vyumba vya kutosha vya kujisomea. Pia skuli haina shelf ya kisasa ya kutunzia vitabu vyetu pamoja na makabati kwa ajili ya kutunzia stakabadhi za kiofisi. Skuli yetu haina kompyuta wala photocopy machine na kupelekea ugumu wa kufanya kazi na kwenda stationery ama kwenda skuli za jirani kufanyiwa kazi zetu, na hali hii husababisha uchelewaji wa taarifa. Hivyo tunaamini kuanzia hapa leo mabadiliko yanakuja, kama kauli yetu nzuri isemayo yajayo yanafurahisha. Basi nasi tunategemea ushirikiano wa pamoja katika kuinua kiwango cha elimu Kwa skuli yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba kuwekewa matuta katika barabara yetu kwa usalama wa watoto, kwani ni siku chache tu zilizopita tumempoteza mwanafunzi kwa kugongwa na gari. Mwisho, tunaipongeza kamati ya skuli, sheha wa shehia na diwani wa wadi kwa mashirikiano ya kuleta maendeleo katika skuli yetu na kuwa karibu na kamati ya tafrija na mapambo kwa maandalizi mazuri ya sherehe yetu hii. Tunawaambia wote hongereni sana. Vile vile tutakuwa wachoyo wa shukrani tukiacha kumpa shukrani za dhati.
Ndugu afisa elimu taaluma sekondari, kwa niaba ya afisa elimu msingi na maandalizi, ndugu sheha wa shehia, ndugu mratibu wa elimu TC ya Dunga, meza kuu kwa jumla, wageni waalikwa, wazazi, wanafunzi, asalamu alaikum. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutufikisha leo hapa na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama hapa, lengo na madhumuni ni kuwakaribisha nyinyi nyote. Karibuni nawaambie katika skuli yetu ya Binguni maandalizi na msingi, kwa lengo la madhumuni la sherehe yetu ya watoto wetu. Hivyo nawaambia karibuni sana, asanteni. Elimu oye! Mama Rahma